Jana nadhani mmeona eh? Kuna mtu ameshtaki bodi ya ligi na TFF. Sio kama utakuwa umeona. Kesi ipo, nadhani imesikilizwa jana. Mwanachama ambaye alitoka Iringa yule. Sasa mimi nataka niseme vitu vya kasi ni vya Engineer Hersi na viongozi wangu ambao nimeweka madarakani. Mimi ni shabiki na ni kiongozi. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni viongozi wangu, lakini zimebaki mechi tatu.
Lakini tunaelekea mwisho wa ligi. Dabi mchezo.
Ya nini? Wao ndo walikimbia.
Mtakuwaje mabingwa nyinyi?
Bingwa mtakuwaje sasa?
Nasema hivi, wachague wao.
Yaani pia kumkaba Mpanzu.
Mnanipiga mande, naona kabisa mnanipiga mande. Kijiji anajifunga Mpanzu hakuwepo, alikuwepo? Hakuwepo.
Hajacheza dabi.
Hakucheza dabi.
Bado hamjacheza dabi ya Mpanzu.
Na mkumbuke kwanza huyo Mpanzu Makarume kampa jengo, nasema kuja umenifundisha kukupa jengo ujihifadhi.
Yaani kwa nini mkimbie?
Maskini ya Mungu, wameenda kupokea hawaelewi wanafikia wapi. Haya Yanga tunapokea tunasema tunajua mafai. Nataka nione ofisi zao na wenyewe wakishachukua ile kombe wataliweka kwenye zile store au kwenye vipi?
Kwani ofisi za Simba wewe?
Masaki. Kitovu cha Simba kiko wapi?
Kariakoo.
Kariakoo. Why Masaki?
Kule si ofisi pale makao makuu.
Kwa nini Yanga ofisi yao iko Yanga pale nani Kaunda?
Inaweza kuwa maamuzi.
Maamuzi. Ina maana wale hawana ofisi, ni vibaka.
Wako nazo Masaki.
Jessica, swali la mwisho Jessica.
Simba ni vibaka.
Dabi mtacheza?
Hatuchezi. Hatuchezi. Narudia tena. Injinia nazungumza kama mwanachama wa Wakali wa Temboni. Dabi hatuchezi. Alex Ngai, viongozi wangu wote wajumbe Yanga Makaga, ya dabi hatuchezi. Narudia tena, hatuchezi. Tukicheza
Jessica, unafahamu inaendelea kasi mpaka sasa?
jana nadhani mmeona eh? Kuna mtu ameshtaki bodi ya ligi na TFF. Sio kama utakuwa umeona. Kesi ipo, nadhani imesikilizwa jana. Mwanachama ambaye alitoka Iringa yule. Sasa mimi nataka niseme vitu vya kasi ni vya Engineer Hersi na viongozi wangu ambao nimeweka madarakani. Mimi ni shabiki na ni kiongozi. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni viongozi wangu, lakini zimebaki mechi tatu.
Lakini tunaelekea mwisho wa ligi. Dabi mchezo.
Ya nini? Wao ndo walikimbia.
Mtakuwaje mabingwa nyinyi?
Bingwa mtakuwaje sasa?
Nasema hivi, wachague wao. Kombe tunachukua na dabi haichezwi. Mimi kama Jessica Yanga, Jessica Manji, narudia tena. Viongozi wa Yanga tumewaweka madarakani. Sisi wanachama wa Yanga tunasema hivi, dabi hatuchezi. Wanachokifanya Simba ni kwamba mpira wa Tanzania wanaugeuza wanavyotaka. Tunataka tuwaonyeshe saizi serikali au nataka sema sheria za mpira zikoje.
Unasema dabi hamchezi, lakini kasi wao wameomba dabi isichezwe kabla ya kesi kumalizika. Maanake dabi ipo.
Hamna dabi.
Viongozi wako kwa maana upande wa sheria, inaonekana kama mashabiki wa Yanga mmekuwa waoga sana.
Hakuna dabi. Jamani. Sio waoga ni nyingi.
Ubora wa Simba fikisha Simba kwenye hatua ya finali.
Kuna watu wamepoteza maisha bro. Usiseme uoga, kuna watu wamepoteza maisha. Tumeenda kuzika Mbeya Igawilo. Kuna watu wametoka nje ya nchi kwa ajili ya dabi. Hivi bodi ya ligi na TFF wanaangalia vipi hasara za watu? Ushakuta kuna kiongozi wote wa TFF au bodi ya ligi ameongea?
Kwa hiyo nataka waongee bodi ya ligi na TFF.
Waongee na walipe gharama. Gharama za watu nani anazilipa? Yanga yenyewe imeingia hasara, nani anazilipa?
Ndio maana kesi iko kasi.
Hatuchezi.
Kati ya mashabiki ambao walikuwa wanafanya biashara na ulisikika maeneo kadha wa kadha ukisema ulipata hasara ya kuku.
Mimi nafanya biashara.
Pengine dabi nyingine ikija si utafaidika pia.
Unachinjaje kuku tena? Kwa mtaji upi? Mimi sio mama wa nyumbani.
Jessica, wito wako sasa kwa mashabiki wa Yanga.
Lakini wakati kabla hujazungumza wito, changia kiasi cha pesa kilitosha kikutosha?
Nina wangu baadhi. Nilipata, kuna kiongozi wangu ni mwanajeshi anaitwa Nodrick. Siweza kutaja viongozi kwa sababu ni nje ya uwezo wangu. Alinipa shilingi 50,000. Kwa 400,000, 200,000 inakuwa 600,000, 850,000, kama 900,000.
Uliokota.
Kumbe uliokota na ulipata faida kabisa.
Sio sijui ile kitu anatoa mtu kwa moyo. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo unavyosema tena nichinje tena? Hapana.
Kwa dabi ikitokea hakuna kuku wa kienyeji.
Siwezi kuchinja kuku, nachinja wa nini?
Nini ya wasiwasi wako ambao unafikiri pengine inaweza kuwa sababu?
Sio wasiwasi na dabi haitochezwa. Mimi hapa nafikiria labda nichinje kuku Tanga.
Kwa sababu kuna mashindano pia ya FA
FA sawa. Unaweza nikachinja, lakini sio kwenye dabi hiyo unaisema wewe ya ligi.
Sasa mkikutana
ambayo imefika finali
Simba nifunge mimi.
Simba imeingia fainali.
Ambayo imekimbia. Imeingia Yanga haijaingia finali. Sasa imeingia finali Zanzibar.
zamani ya Muungano.
Si muungano wana.
Simba akina Mpanzu
Si finali. Mpanzu ni nani bwana? Wamejifunga ile Mpanzu wa kuwepo. Kijiji anajifunga Mpanzu wa kuwepo, alikuwepo? Hakuwepo.
hajacheza dabi.
Hakucheza dabi.
Bado hamjacheza dabi ya Mpanzu.
Na mkumbuke kwanza huyo Mpanzu.
Yaani kwa nini Kwa hiyo Mpanzu kumbe ni tishio na nyinyi mnamuelewa.
Nasema tishio wapi? Hamna kitu.
Kwa hiyo amani yenu inatokana na kwamba
Anajitahidi kuwa kama Pacome lakini hawezi. Unaona ile mechi gani ilikuwa ile bwana?
Kwa hiyo amani yenu Mpanzu akiondoka mtacheza dabi.
Kwa amani ipi mpira juu? Hatuwezi kucheza dabi.
huku Kibu huku Mpanzu hamuogopi.
Sasa nimempiga goli 5 Kibu alikuwepo hakuwepo?
Wanasema ubingwa
Ile tano Kibu alikuwa ametoka,
Alikuwa ametoka.
haupatikani.
baada ya kufunga ndo akatoka.
Angeba. Lakini alikuwepo hakuwepo?
Jessica, ubingwa haupatikani bila kumkaba Mpanzu.
Mnanipiga mande, naona kabisa mnanipiga mande.
Wanasema yani ubingwa huwezi kaba Mpanzu.
Hatuchezi.
Kwisha habari.